Naam, karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kufuatilia runinga ya TV47. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, tayari tumeingia katika kitengo chetu cha kipindi cha Elimu na Walimu, ambapo kila siku ya Jumanne mtazamaji, tunaangazia maswala ya elimu, changamoto zilizopo, washikadau katika sekta hii. Na hii leo mtazamaji, tunaangazia swala zima la elimu ya jinsia, elimu ya ngono na elimu ya uzazi. Na studioni ninaye mgeni, jina lake ni Dan Angima, ni mshauri nasaha, vilevile ni mwanabiashara, na pia kupitia njia ya simu nitakuwa naungana na Ann Musia ambaye vilevile ni mshauri nasaha. Karibu sana na asante kwa muda wako Dan.
Asante Andrew.
Naam, labda tu kwa kuanza mjadala huu tuangazie swala zima la elimu ya ngono, elimu ya uzazi na elimu ya jinsia. Ni swala ambalo limeweza kuibua hisia, manake tumeona ongezeko katika idadi ya wasichana ambao wanapata mimba za mapema. Je, suluhu itakuwa ni gani?
Wow, asante sana Andrew kwa kunileta hapa studio. Kwanza kabisa wacha niseme mimi ni mzazi, mimi nimeoa, nina bibi, nina familia. Nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na watoto watatu.
Naam.
Wawili wa kike, mmoja wa kiume. Eldest ako miaka 13. She has just turned into a teenager. Kwa hivyo sasa pengine sasa ndio sasa changamoto, lakini mimi najua nimemwekea foundation nzuri mimi na bibi yangu, na sisi kama familia tumewekea foundation.
Naam.
Kwa hivyo kwa hilo swali lako, suluhisho ni ipi? Suluhisho ni foundation. When you have a solid foundation, haijali kama kuna mvua, kama kuna baridi, kama kuna pepo, wewe unajua ile foundation umemwekea mtoto wako itashika na itashika imara.
Naam.
Na hata kama kuna shida, lazima yeye ajue milango na hata madirisha yote yatakuwa wazi kwake kuja kukuuliza maswali, kama yeye ni mchanga, kama ameolewa, kama yeye ni mzee.
Naam. Naam. Na wewe kama mshauri nasaha ambaye kwa Kiingereza tunasema ni counselor au mentor, najua umefanya kazi kwa karibu sana na vijana wa kike na vijana wa kiume. Na kwamba labda wengi wamekuja kwako na matatizo. Je, unawaongoza kwa njia gani haswa tunapoangazia swala zima la elimu ya ngono ambayo ukitaja tu maswala ya ngono katika jamii yetu na haswa kwa watoto inakuwa ni mambo ambayo yanashtua, lakini ni jambo ambalo lipo, linatendeka, matokeo yake sasa tunayaona.
Kwanza wanasema charity begins at home. Kwa hivyo mimi naweza kaleta experience yangu kutoka nyumbani kwangu. Sasa kitu tulifanya ni tuliona hii society tunaishi sasa ni kama kuishi kwa nyumba na ujui mwizi atakuja lini. Kwa hivyo kwa sababu ujui mwizi atakuja lini, hautangojea mwizi akuje ndio uweke ukuta. Ya?
Naam.
Kwa hivyo sisi vile tulifanya, mimi na bibi yangu tulikaa tukasema sasa kutakuwa vipi, watoto ni wadogo, lakini tukasema tutawafahamisha mapema, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye hana aibu, anaitwa Shetani.
Naam.
Shetani hatangoja mtoto wako akuwe miaka 18 ndio sasa anze kumtongoza. Ataanza hata kama ni mwaka moja. Kwa hivyo sisi vile tulianza ni wakati tunapoanza kumuosha mtoto, unamwongelesha na vile unaweza kamtoshanisha fahamu zake, unaweza kumwambia sasa, tunaweza kumwambia mtu yote akikushika hapa uniambie ama umwambie mama.
Naam.
Yeah? And atauliza kwa nini. Sasa ndo unaanza sasa hiyo foundation unaanza kuitengeneza akiwa mchanga, ukuta unaanza kuimarisha, ndio mtu akijaribu kuleta maneno nyingine utakuja kuambiwa.
Akiwa mchanga. Aha. Naam. Naam.
Kwa sababu pia ukumbuke mwizi pia hatoki pia nje. Mwizi anaweza kuwa kwa ndani, anaweza kuwa pengine ni uncle, anaweza kuwa ni aunt, anaweza kuwa ni nani.
Naam.
Kwa hivyo lazima wewe na mtoto wako
Muwe na uhusiano mzuri, eh?
kabisa.
Naam, shukran sana kwa hilo Dan. Nataka niweze kumhusisha Ann Musia ambaye vile vile ni mshauri nasaha, amefanya kazi kwa karibu sana na vijana wa kike na wa kiume. Ann, iwapo unanipata, habari za jioni.
Njema sana na kupata kabisa.
Naam, asante sana kwa kutenga muda wako kuungana nasi kwenye kipindi cha Elimu na Walimu. Tumesikia maoni ya Dan, amesema kwamba unajenga ule msingi mtoto akiwa mchanga. Kwa hivyo kwa mtazamo wako, tuanze kutoa mafunzo ya ngono, mafunzo ya uzazi na mafunzo ya jinsia kwa watoto wetu wakiwa na umri mgani?
Asante kwa nafasi ya kuongezea kwenye hii discussion, mchango.
Naam.
Ningesema mafunzo hayo unaongelea yanaanza mtoto akiwa mchanga. Wakati mtoto ameanza kuongea, unamfunza kichwa ni hiki, anashika kichwa, anafahamu kichwa, anafahamu pua, anafahamu mdomo. Hapo hapo lazima sasa zile sehemu za mwili zianze kutajwa. Hapo ndio sex education inaanza. Na huyu mtoto anapokaa nyumbani unamfunza, kwa sababu wakati mwingine tumesikia hivi majuzi kwa juzi watoto wakidhulumiwa wakiwa nyumbani. Sasa wakati ambapo mtoto ameanza kujua sehemu zake za mwili kwamba ni za siri, sio za kila mtu kushika, kugusa, kuona, mtoto huyo sasa anaanza kupata fahamu. Wakati ambapo ataenda shule either pre-unit ama class 1, tena unaongezea mafunzo zaidi, kwa maana sasa ameanza kuingia kwenye dunia, atapata watoto wengine wamelelewa vingine. So unaendelea tu kumfunza, kumwambia ukienda shule, ukienda kujisaidia, nenda ukiwa peke yako, funga mlango.
Naam.
Mtoto anajua sehemu zangu za mwili ninachunga na sio za kila mtu kuona. So mafunzo yanaanza hapo na yanaendelea hadi wakati ambapo mtu amekomaa.
Naam, asante sana kwa hilo. Labda tu tumeona haswa katika jamii yetu ya Kiafrika kwamba wazazi wengi wanaona aibu labda kutoa mafunzo ya aina hii. Kwa hivyo kwa mzazi ambaye anatazama sasa hivi, ana mtoto ambaye ana umri wa miaka 20, miaka 12 kwenda juu, anashangaa nitaanza vipi? Au labda mtoto wake ni mchanga, anasikiza sasa hivi na anaelezwa kwamba mafunzo yaanze pale ambapo mtoto ameanza kuwa. Aanze vipi mzazi huyu ambaye anaona haya kabisa? Yeye binafsi akilelewa hakuwahi kuzungumziwa maswala kama haya akiwa mtoto. Aanzie wapi?
Nafikiri mzazi ambaye amefika mahali hapo ako mahali pazuri sana. Maybe hadithi kidogo, wakati ambapo nilianza kujihusisha na kuongea na vijana, nakumbuka darasa la kwanza nikiingia nilisikia joto mwili, aibu aibu, sijui tuseme hizi sehemu tusiseme, lakini nilipoona kwamba nikiendelea hiyo hofu inapotea, ule uoga unapotea.
Naam.
So kwa mzazi yoyote katika kama anaanza hii kuongea na mtoto kwa mara yake ya kwanza, lazima uoga utakuwepo, lazima maybe hajui aseme nini, aanze wapi, hiyo ni kawaida. Lakini kumsaidia kwa safari, ningesema jambo kwanza la muhimu ni kujielimisha kama mzazi. Kuna vitabu vingi kwenye bookshops ambazo zinaelezea hii hadithi ya puberty ya adolescence. Mzazi ajirudishe shule asome. Akishasoma anaanza kupata ujasiri wa kuweza kujua hii jambo ikitokelezea, anajua venye nitasema, anajua venye tutaingilia na venye tutatokelezea.
Naam.
So kutojua inachangia sana kwa wazazi wengi kutojua waanze wapi.
Kweli.
Haya vitabu vipo, mzazi aanze kujielimisha. La pili, ningesema kwamba mzazi anaweza tumia vitu ambavyo vinaendelea kwa dunia wakati huu.
Naam.
Kwa mfano last week tuliona ambapo report ya sexuality ya teenage pregnancies ilikuwa imetokelezea. Ni wakati mzuri wa kuuliza mtoto wa kike, umeona ile hadithi? Unafikiria nini?
Naam.
Na kijana mwanaume vile vile kumwambia, umesikia hadithi ya wasichana kupata mimba? Wewe unaonelea aje? Ingekuwa wewe ungefanya nini?
Naam.
Mazungumzo yanaanza hapo polepole tu. Ukiona kitu kusoma kwa gazeti, leta anzisha gumzo.
Naam.
Kidogo kidogo utapata kwamba ujasiri umeendelea na wewe na mtoto wako mmefunza, umepata uhusiano ambapo sasa ni rahisi kuongelea mambo haya ya sexual reproductive health.
Naam. Naam.
Naam, asante sana Ann Musia, mshauri nasaha. Labda tu kwa kumalizia malizia ili niweze kukuachilia turejee studioni na Dan uweze kutoa kauli yako ya mwisho kuhusiana na swala zima la elimu. Je, elimu hii iweze sasa kupelekwa hadi shuleni, ambapo tukirejea shuleni wanafunzi wao wanapata fursa ya mafunzo kama vile ambavyo kuna somo la sayansi, somo la Kiingereza. Je, pia pawepo na somo la jinsia, ngono na uzazi?
Leo hii nimetumia wakati wangu mwingi sana kwenda kwenye mtandao jaribu kujua nchi ambazo zimefanya masomo haya, kuona zimefaulu ama changamoto ni zipi.
Naam.
Na nikapata kwamba nchi nyingi ambazo zimekuwa zikitumia hii comprehensive sex education, teenage pregnancies hazijapungua, STDs hazijapungua, namba imebakia pale pale na zingine zikaongezeka.
Naam.
Kwa maoni yangu kama mzazi na kama mtu ambaye anaelimisha vijana, ningesema la hasha, kupitia kwa system ya education sio suluhisho kwa teenage pregnancy. Lazima watu warudi waanze kuangalia sababu ni nini, na nimeona kati ya changamoto iliyo juu sana ni umaskini. Comprehensive sex education haisort umaskini.
Naam.
Sababu ya pili nimeona ni mambo ya sexual abuse na exploitation. Hayo hayajashughulikiwa katika comprehensive sex education.
Naam.
So mtu asije akafikiria kwamba tukifanya hii CSE kwamba sasa teenage pregnancy zote zimeisha ama kwamba magonjwa ya ngono yameisha. La hasha, hiyo jukumu lazima lirudi kwenye mzazi, kwenye nyumba, ajami na information, atunze mtoto vyema, mtoto aweze kuepuka changamoto hizi ambazo hupata watu wanapoendelea kukua.
Naam. Naam, shukrani sana Anne kwa muda wako, asante kwa maoni hayo. Natumai mzazi ambaye yuko pale nyumbani, vilevile mtoto ambaye amekuwa akisikiza ameweza kupata mawili matatu. Shukrani sana, tutazidi kuzungumza. Dan, turejea hapa studioni. Ann ameweza kudokeza kwamba ni vyema mtoto ule akifanyiwa maongezi akiwa mchanga. Vilevile amesema ni vyema pia somo hili iwapo litaweza kupeleka pale shuleni. Je, nimemwona mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, ilikuwa ni tarehe 29 Juni mwaka wa 2019 akisema ya kwamba, na ilikuwa kwenye rekodi tu, kwamba yeye binafsi alichukua jukumu akampeleka mtoto wake hospitalini na akaambia daktari, nataka huyu umpatie dawa za kupanga uzazi, mtoto wa miaka 16. Kwa hivyo iwapo tutachukua jukumu hili kama wazazi, je, kuna kiwango ambacho tunastahili kufika au manake wakati alikuwa akizungumza alisema let's be realistic. Mambo haya yapo. Nisipochukua jukumu hili kumpeleka mwana wangu hospitalini aweze kupatiwa tembe hizi za kupanga uzazi, basi ina maana kwamba akikuja na yule mtoto na ile mimba, mimi nitakuwa najukumika.
Asante Andren kwa hilo swali. Mimi nasema lazima back to foundation. Ule msingi ambao umeutengeneza, it's based on what? Kwangu mimi na familia yangu, as for me and my family, msingi wetu uko based na Biblia.
Naam.
Yeah? Kwa hivyo ukiangalia Biblia, to all life's questions, Jesus is the answer. Kwa hivyo ukienda kwake Yesu, usome Biblia, uone shida ya huyu ilikuwa wapi, shida ya huyu ilikuwa wapi, shida ya huyu ilikuwa wapi. Kwa mfano, mimi sikungoja na bibi yangu corona ije ndio niwafunze watoto wangu vile kuosha mikono. Wakitoka nje, kitu cha kwanza kufanya, osha mikono. Ukienda kwingine, usiokote vitu weke kwa mdomo.
Naam.
Kama msingi wako uko sawa, hakuna kitu cha kutetemesha. Sasa mi sijui vile huyo county representative vile, I mean context yake. Kila mzazi anataka the best for their children. Yeah? Shida saa zingine, na kama vile mwenzangu amesema Ann, ukingojea ma NGO, ukingojea watu kutoka ng'ambo, haujui nia yao.
The rising teenage pregnancy during the COVID-19 pandemic.
Yeah? Haujui nia yao, alafu culture yao ni tofauti. Yeah? Mimi ni Mkristo, nyumba yangu ni ya Yesu, Biblia tunaisoma. Hata kutoka hapa, mimi nyumbani kabla watu walale, lazima tuimbe nyimbo za kanisa, tusome verse mbili tatu. Kutoka hiyo verse kuna changamoto to discuss, alafu ndio tulale. Kwa hivyo mimi kitu naweza kuwahimiza wazazi wengine, usingoje shida, jenga ukuta.
Naam.
Kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Yeah, wahenga walinena.
Naam, bila shaka. Na sasa tunazungumzia wanafunzi au watoto ambao katika karne hii kasi ambayo taarifa hizi zinawafikia ni kama moto msituni. Unapata ya kwamba kuna vitu kama hivi, kuna simu, kuna vipakatalishi, yani internet ipo. Kwa hivyo unapata kwamba si lazima mtoto akae pale nyumbani asubiri mzazi aje amwambie fanya hivi, fanya vile. Vitu hivi vipo. Ukiondoka kwenda kazini, anavichukua, anaanza kuangalia maneno yake pale mtandaoni. Je, tutadilaje na watoto kama hawa ambao tayari wana zile taarifa kwenye fingertips tayari?
Lazima mtoto wako ajue wewe ni rafiki yake. Lazima ajue wewe kama mzazi hauko hapo kumtetemesha, kumdhuru.
Naam.
Mimi kama watoto wangu watatu tuko na mtandao wetu wa familia.
Naam.
Hata ule mtoto mdogo anajua kutumia mtandao. Mara ya kwanza nilikuwa ninaogopa, lakini nikagundua nisipokuwa hapo na yeye ndio ajue hivi ndio vitu watu wanazungumza hapa kwa mtandao. Ikifika saa 2 leteni simu zenu tuziweke hapa, hakuna kwenda kulala na simu kwa sababu hujui usiku anafanya nini nayo.
Anaweza akaamka akaanza kuandika ujumbe mfupi, kuingia Facebook.
Exactly. Yeah. Exactly. Na saa zingine pia si ati haumtrust mtoto wako, lakini lazima uanze kumweka nidhamu, discipline. Kama akijua saa 2 mimi naeka simu kando, asubuhi lazima nifanye jambo moja mbili kabla nirukie tena simu. Hata akikomaa bado huo msingi utaendelea bado. Yeah.
Naam. Kauli yako ya mwisho, manake naelezwa muda umetupa kisogo, kisha tutakuwa tunaingia katika sehemu yetu ya pili.
Kauli yangu ya mwisho ni tafadhalini tusisahau Biblia. It might seem old fashioned, lakini suluhisho zote ziko kwa Biblia. Na pia mwisho ningependa kusema, nilisoma gazeti juzi la Nation, nikaona ule the late Bob Collymore alikuwa anasema even though he was the CEO of Safaricom, hataki simu zitenganishe watu familia.
Naam.
Kwa sababu anasema we're in a most connected time but very disconnected families. Yeye mwenyewe alikuwa halali na simu, simu ilikuwa inalala kwa chumba chingine, chumba ingine. Akiamka asubuhi alikuwa anasema hakuwa anakimbilia simu, alikuwa ana meditate, anajitayarisha, alafu anaanza. Kwa hivyo tusifanye simu ama mtandao ziwe kama miungu yetu. Yeah.
Naam. Shukrani sana mtazamaji, amekuwa ni Dan, mshauri nasaha, vilevile ni mwanabiashara, vilevile mwanzoni tuliweza kuungana kwa njia ya simu na Ann Musia ambaye pia ni mshauri nasaha. Tumekuwa tukiangazia suala zima la elimu ya jinsia, elimu ya ngono na elimu ya uzazi. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea mtazamaji, tutakuwa tunarejea na kitengo chetu cha tasnia ya Kiswahili ndani ya kipindi hiki cha Elimu na Walimu, ambapo tunajifunza lugha, na hii leo tutakuwa tunaungana moja kwa moja na mwalimu Wafula wa Wafula ambaye atakuwa anatusaidia kufahamu msamiati wa jikoni. Na labda tu niulize swali ambalo tunauliza jioni ya leo katika kitengo hicho ni je, chai isiyo na sukari kwa lugha ya Kiswahili tutaitaje? Chai isiyo na sukari kwa lugha ya Kiswahili tutaitaje? Zidi kutuma maoni yako na majibu yako kwenye 22047, vilevile kwenye mtandao wa Facebook @TV47KE, @Kilemi_Andrine. Usibanduke, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.